Mi hizi ni vitu naona kwa TV, sikujua kama inaweza nifikia siku moja ati dadangu anauza drugs.
Ni huzuni na mshangao kwa familia ya msichana aliyehukumiwa kunyongwa nchini Uchina. Michezo ya kitamaduni na densi zatumiwa kuhamasisha jamii za wafugaji kuhusu umuhimu wa amani na utangamano. Kwenye makala yetu maalum tunamwangazia ajuza wa miaka 90 anayeshona nguo na hata zulia. Na kwenye Kenya Halisi mgeni wetu ni mtangazaji maarufu wa Radio Maisha Zulekha Atieno ambaye pia ni Chale. Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, basi na kukuonyesha tu kionjo, niko naye Bi Zulekha Atieno walalo ajabu. Karibu.
Maisha Jotsoga, asante sana umeleta mimi hapa.
Aha.
Unaganga hivi? Wara ameregese.
Aha.
Uliumbwa wakati uko mbinguni maji iko imepotea.
Aha.
Hakukukuwa na floods.
Kabisa.
Unakaa mzuri.
Shukran. Mtazamaji, tutakuwa na Zulekha kwa muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya Kenya Halisi, lakini kwanza katika taarifa ambazo zimeingia katika chumba chetu cha habari hivi sasa ni kwamba baadhi ya wenyeji mkoani Pwani, haswa katika eneo la Likoni hii leo walilazimika kuvuka ama kujirusha baharini kuvuka kivuko cha Likoni baada ya feri waliokuwa wakisafiria kukwama kwa muda wa zaidi ya saa 2. Wasafiri hao waliingiwa na wasiwasi na kuamua kuruka ndani ya bahari hiyo ili kuweza kuogelea kutoka ufuo mmoja hadi ufuo wa pili ili kuokoa maisha yao. Picha unaziona ndio hizo picha ambazo tumezipokea hivi sasa. Wengine walikuwa wameshikwa na mshangao kutokana na kizaazaa hicho ambacho kilipelekea wengine kujeruhiwa kutokana na hofu hiyo na baadhi kuamua kuogelea hadi upande wa pili wa ufuo. Tutakuletea taarifa hiyo kwa ukamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Bila shaka tunatumai kwamba basi suluhu itapatikana kwa feri hizo ziweze kutengezwa na kupunguza kuhatarisha maisha ya Wakenya.
Nilikuwa natoka ng'ambo hii naenda Likoni. Nilivyoingia kwa feri, yule mwenzangu ameelezea kama saa 9 hivyo. Tulipofika katikati, feri ikaanza kugeuka. Tukashangaa ina nini, kumbe feri imejam. Kaanza kupelekwa na upepo mpaka vile imefika hapa ikagonga huo mwamba hapo. Kuna watu wakaanza kuruka, wengine wanapiga nduru, wanalia. Mpaka saa hii tunatoka wenyewe, hatujajua usaidizi unatoka wapi. Tunashangaa Kenya hii mtu anaweza kufa hakuja kusaidiwa kama ashakufa tayari.
Bila shaka ni taarifa ya kutamausha. Taarifa hiyo itakuja kwa ukamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Naibu wa Rais William Ruto ameomba viongozi wote kutoka serikalini na upande wa upinzani kuungana na kujiepusha na siasa za chuki na mgawanyiko. Ruto alikuwa akizungumza katika mazishi ya aliyekuwa afisa wa upelelezi pia mbunge wa Ainamoi Noah Arap Too. Viongozi kutoka upande wa upinzani waliwakilishwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula.
Cheche za maneno zilienea wakati wa hafla hiyo kati ya viongozi waliohudhuria mazishi hayo, huku baadhi yao wakionekana kutumia uhasama wao wa kisiasa kupakana tope hadharani. Kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale alikiri kutoridhishwa na mienendo ya baadhi ya viongozi.
Mheshimiwa Ruto si gavana wa Kericho, si gavana wa Bomet, si gavana wa Uasin Gishu, si gavana wa Baringo. Yeye si seneta wa Baringo, si seneta ya Kericho, si seneta ya Bomet. Hiyo lazima nyinyi Wakale mshike. Nafikiri network imewapotea.
Wanajubilii walilaumu muungano wa CORD kwa kile walichodai kuwa njama ya kugawanya viongozi wa eneo la Bonde la Ufa kupitia siasa duni. Tetesi zilizopigwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula alisema kuwa CORD haifaidi kwa kujitosa katika siasa duni.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe na Rais mko kwa ofisi. Sisi kazi yetu kama wapinzani ni kusema yale tunaona na nyinyi mnaendelea. Sisi tukiingia, nyinyi pia mtasema na sisi tunaendelea.
Sasa kama sisi tunamekupeleka nyumbani wakati wewe ulikuwa mkubwa katika serikali, sisi tuko serikali, hata ukishikana na wengine unaweza sisi.
Naibu Rais William Ruto aliwarai viongozi wa Rift Valley kuweka tofauti zao kando na kuweka mbele maslahi ya wenyeji, akidai kuwa vita vya kupimana ubabe wa kisiasa baina yao utaibua uhasama eneo hilo na kuathiri maendeleo.
Tutembee pamoja. Kazi ambayo tumepatiwa na wananchi, hakuna mmoja wetu Ambaye amechaguliwa kwa bahati mbaya ama kimakosa, tushirikiane, tufanye kazi pamoja.
Consultative, respectful leadership. That's what we stand for. And I want to tell you, I give you my word of honor. I swear, we're in the forefront of that.
Walikuwa wakihutubu katika eneo la Ainamoi, kaunti ya Kericho, wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Noah Arap Too. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Familia ya mwanamke wa umri wa miaka 28 aliyehukumiwa kunyongwa nchini Uchina sasa imetoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili dada yao afungwe nchini Kenya. Familia hiyo imeteta kuwa haikujulishwa mapema kuwa Flavius Owino alikuwa ametiwa nguvuni nchini Uchina.
Ndiyo taarifa iliyosheheni mitandaoni kwa zaidi ya saa 24 hivi, zikiwa shinikizo za Wakenya kwa serikali kumregesha nchini Flavius Owino, mwanamke wa umri wa miaka 28 ambaye amehukumiwa kunyongwa nchini Uchina kwa tuhuma za ulanguzi wa mihadarati.
What is it?
Huku maoni yakitolewa na Wakenya, hali ni ngumu zaidi kwa familia ya Flavius Owino tangu kupokea simu wiki jana kutoka Uchina iliyoarifu kuwa dada yao mdogo angenyongwa wakati wowote.
Dada yangu tumemkosa for 2 years na sasa napatikana China na drugs. So huyu mtu akamwelezea, akamwambia tulimshika na tulimpatia 2 years to appeal and sasa tumeona wakati imeisha, sasa ndio wakatupigia. So when my sister asked that the person, "And who are you?" Akamwambia, "I'm calling from the China government."
Ni simu iliyoacha kwa mshangao, kwani hawakujua kuwa Flavius aliondoka nyumbani kwake miaka miwili iliyopita, alikuwa nchini Uchina. Alimwacha mwana aliyekuwa na umri wa mwaka mmoja chini ya ulezi wa dadake, lakini baada ya wiki moja hawakusikia tena lolote kumhusu. Na sasa miaka miwili baadaye, habari zinazofikia ni za kuwatua moyo.
Walikuwa wanatuelezea ya kwamba saa muda umekwisha, time was running out. Na hii time ambayo ina run out, as a family we have never received any information that Flavius alikuwa ameshikwa.
Yao ni maswali kuliko majibu. Kwa nini hawakufahamishwa mapema kuwa ndugu yao alikuwa ametiwa nguvuni hadi sasa, na kwa nini wizara husika haikuwasiliana nao kuhusu hatima yake?
Tunalia kama familia ya Owino, tuweze tukapata dada yetu arudi nyumbani, na pia tuweze hata kama alikuwa ameuawa, tuweze kupata mwili wake ili tukamzike.
Ni maswali ambayo hayajawaletea majibu, Wizara ya Mambo ya Nje nchini ikikiri kuwa hawakufahamu lolote kumhusu. Iliyosalia kwa familia ya Flavius Owino ni maombi kwamba ataweza kurejeshwa humu nchini na hata ikiwezekana akaweze kufungwa katika jela ya humu nchini iwapo ana makosa ambayo anasemekana kuwa nayo. Ni msichana ambaye kulingana na familia yake huenda alishurutishwa kujihusisha na biashara hiyo na rafiki yake aliyeishi naye kwa muda.
Alikuwa anaenda church on Sundays, she was jovial, she was a very good lady. Hata tu kuwahi fikiria. In fact, mi hizi ni vitu naona kwa TV, sikujua kama inaweza nifikia siku moja ati dadangu anauza drugs.
Kwa sasa Wizara ya Mambo ya Nje imeahidi kushughulikia swala hilo, japo haifahamiki iwapo tayari Flavius amenyongwa au bado yuko hai. Agnes Penda, KTN Leo.
Taarifa ya kuvunja moyo hiyo. Tunafikisha katika sehemu ya kauli yako wikendi hii, tunauliza je, serikali inafaa kumrejesha nchini mwanamke aliyehukumiwa kunyongwa nchini Uchina? Je, serikali imrejeshe nchini mwanamke aliyehukumiwa kunyongwa nchini Uchina? Tuma maoni yako kwa ndio au la kwa nambari 22155 22155, na kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba kwa miaka mingi jamii ya Wasamburu imekuwa ikiuamini mno mchezo wa ntotoe ambao kwa Kiswahili inamaanisha bao, kama jukwaa la kuwaleta wazee pamoja ili kushiriki mawazo ya maendeleo, kutoa mafadhaiko samahani, na kuzungumzia amani miongoni mwao na jamii zingine kutoka kaunti za wafugaji wa kuhamahama. Lofty Matambo anatuletea taarifa hiyo kutoka kaunti ya Samburu.
Ukweli. Na kweli.
Kulikoni kusanyiko la wazee wa Kisamburu chini ya mti?
Sio idara hii kitu.
Lakini kumbe hakuna kilichoenda kombo, hali ishwari. Mashaibu hawa wanajiliwaza nafsi kwa mchezo huu unaowaleta pamoja kutoka pembe mbalimbali mbali.
Naitwa Ndodhoi.
Hii mchezo maana yake, maana ya ndotoi.
Ndio maana ya mtoto hii kama drums.
Wazee kucheza tu.
Kama drums ile inacheza drums. Sasa hii drums ya kienyeji.
Draft kama draft.
Mzee William na umri wake wa miaka 65 amesafiri umbali wa kilomita 2 kukutana na wazee wenzake wafugaji wa kuhamahama kucheza ntotoe.
Hii inatumika kwa nyumbani. Tena iko wakati ingine iko sherehe kama hii ya hii marathon. Sasa iko again nakuja marathon tunacheza. Sasa iko number 1, number 2, number 3.
Sherehe hizo hufanyika kila mwezi wa 8, mwezi wa kuadhimisha utamaduni wa Kisamburu. Wazee wa Kindorobo na Kirendile kutoka kaunti za Marsabit na Laikipia mtawalia hujumuika na wenzao wa Kisamburu ili kushindana. Mchuano huu huwa kwa vikundi. Kundi la watu walio na umri wa ngiroro, yani miaka 50, ngishili kati ya miaka 60 na 70 na kimaniki miaka 80 hadi 100. Jamii itakayoibuka na ushindi hupewa heshima kwa kipindi cha mwaka mzima.
Nilete na hii.
Enda sasa.
Sasa hii nachukua yoyote ama lazima
Hata hivyo, hapa Samburu mchezo wa ntotoi unayo maana zaidi kando ya kujistarehesha.
Watu wanapigana naye. Kuna mara nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, mpaka nyumba ya tatu, mpaka nyumba inachukuliwa, mpaka msichana achukuliwe.
msichana anachukuliwa?
Msichana achukuliwe hapa.
Msichana wa kweli.
Sio.
Apoteze kufahamu tu kama kufikiria ubaya tu, kama kutoa stress.
Na hakuna kitu tunalipanga, tunacheza tu wazee mpaka kutoka asubuhi mpaka jioni.
Vijana huwa hawaruhusiwi kucheza mchezo huu wakidaiwa kuwa na roho nyepesi. Wazee huamini kuwa vijana huwa hawatambui kwenye mchezo kuna mshindi na anayeshindwa, na hivyo damu yao moto huwafanya kuzua zogo mchezoni.
Na kama unionavyo nimejifunga kibwebwe angani fanane nao, kwani wasemao husema ukifika kwa wenye chongo fumba lako jicho. Jina langu ni Lofty Matambo kutoka kaunti ya Samburu.
Naam, shukrani sana mwenzangu Lofty Matambo kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele mtazamaji, kwa wengi wanapotimu umri wa miaka 90 hulazimika kuwa kama watoto na kufanyiwa kila jambo wanalohitaji. Lakini kwa Lucy Mwihaki Kamau, mkazi mjini Nakuru, umri haujamkatizia ari yake ya ufundi wa nguo. Ni kazi aliyoianza takriban miaka 60 iliyopita na hadi wa leo yeye hushona zaidi ya nguo mbili kila siku kwenye cherehani yake, kazi anayodai imeweza kumpunguzia uzito wa mwili na uzee. Kamche Menza alikutana naye na hii hapa taarifa yake.
Ndiyo kazi anayoifanya Lucy Mwihaki, ameifanya kwa zaidi ya miongo 6 sasa. Mwendo wa alasiri tulimpata nyumbani kwa mwanawe eneo la Kiamunyeki akiendeleza shughuli hii. Yeye ni fundi wa nguo rejareja.
Siku moja ninaweza kushona masiti mbili ama tatu. Hiyo size. Size hii.
Sio wengi wa umri wake huweza kuifanya kazi hii, lakini kwake ni rahisi hata kuweka uzi kwenye tundu la sindano. Hakujifunza ujuzi wa ufundi chuoni, ila alipata ufahamu kupitia mafunzo ya ngumbaru tu.
Hii mashini nilijifundisha na ninaenda mahali mabudi wanashona, nakaa hapo naangalia naangalia, hata kwa sababu ninajua kusoma, ninajua hiji. Nikanunua hii. Sasa nikaendelea, nikanunuliwa na bwana yangu mashini ya mkono, ile ilikuwa ya zamani.
Kwake ujuzi huu ulimfaidi mno siku za nyuma kwa kuwashonea wanawe 7 sare za shule na hata kuhudumia wateja mbalimbali. Fedha alizopata akijumuisha na zile za mumewe kukimu mahitaji ya nyumbani.
Kukaa chini mimi siwezi, nataka kufanya kazi, sio kusema ati ninaweza kukataa, lakini nataka kufanya kazi, si ya mashini peke yake. Nikikupeleka shamba hapa utashangaa.
Licha ya kuwa wanawe wana uwezo wa kujitegemea kukidhi mahitaji yao, kwake shughuli hii imemwezesha kusaidia pale panapotoka hitaji.
Wakati mwingine huwa hata ninasikia nikiwa kwa bedroom yangu anashona. Kama ujuavyo, unajua mtu akifika umri wake, wakati mwingine usingizi unapungua kabisa. Sasa yeye badala ya kuanza kufikiria, in fact hata hiyo imemsaidia sana kukosa kufikiria. Yeye tu anachukua nini vitambaa anaanza kushona.
Na japo mitindo ya nguo ya siku hizi inampa changamoto kushona, baadhi ya wateja wake hawajavunjwa moyo na kazi yake.
Kushona hii ngazi hii step by step, hiyo ndio anajua sana. Hizo unajua zilikuwa zinatumiwa zamani.
Vitambaa amenishonea seti tatu.
Anafanyanga kazi mara nyingi, hata mimi namuulizaga, shosho, huwezi pumzika? Ananiambia hapana, wacha tu nifanye kazi.
Lakini kukaa chini hakuna kitu mimi nalete napata tena, nitazeeka zaidi na nikose nguvu.
Kwa kweli kipendacho roho ni dawa. Kamchemenza, KTN Leo Wikendi.
Na bila shaka ni changamoto kwa vijana ambao wanalala tu na kuketi hapo bure, hatawezi kufanya kazi. Kwa mama mtu mzima mwenye umri kama ule anajitolea kufanya kazi yoyote ile, ili mradi tu asiwe mzigo kwa mtu. Katika sehemu yetu ya kauli yako mtazamaji, nilikuwa nimeuliza, je, serikali inafaa kumregesha nchini mwanamke aliyehukumiwa kunyongwa nchini Uchina? Je, serikali inafaa kumregesha nchini mwanamke aliyehukumiwa kunyongwa nchini Uchina kutokana na madai ya ulanguzi wa dawa za kulevya? Nasoma ujumbe wake hapa. Hakusema jina lake, inaitwa MCJ. Huzuni kwa kweli, rais aingilie kati, Owino ahukumiwe nchini tafadhali rais. Mmoja hapa anasema utukufu, amezichanganya kidogo. Mmoja anasema la, huyo mwanamke ni mhalifu, watu waache kupiga kelele, na watu wangapi wangeharibiwa na hizo dawa kama zingekuwa humu nchini. Ni baadhi tu ya jumbe ambazo unaweza kuzisoma kupitia mtandao wetu wa Twitter kwenye hashtag yetu hatma ya Owino. Endelea kuwa nasi, narudi kwa muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya Kenya Halisi na Zuleha Atieno. Naam, mtazamaji, karibu tena, na hivi sasa katika sehemu yetu ya Kenya Halisi niko naye msanii mcheshi ama chale ukipenda, na vile vile mtangazaji maarufu wa Radio Maisha. Kipindi chaitwaje?
Gabende inaitwa Maisha Chooni. Radio Maisha.
Ngoja ngoja, Maisha Chooni ama jioni?
Maisha Chooni. Wakati saa ile karibu gisa naenda kuingia, lakini gisa hachafika, naitwa aje?
Tina Goroso atakumaliza.
Gani?
Umemwita kipindi chake Maisha Chooni.
Inaitwa Maisha Chooni ukiwa na Tina Goroso na Solega.
Aitwa Zuleha Akinyi Otieno.
Ha. Machina kamili, hiyo ni ile machina iko kwa gabande. Lakini gabande ya Garbatula, mimi iko gabande mbili mwanaisha ya Garbatula.
No.
Umesikia Aden Duale akisema CMCA ya Baringo, si women rep ya Baringo, hata si gavana ya Baringo.
No. No.
Pia mimi si MCA ya Garbatula, mimi si women rep ya Garbatula, mimi si gavana ya Garbatula, lakini niko na kibanda ya Garbatula.
Lakini Na Zuleha, shukran sana kutupambia studio zetu za KTN Leo Weekend.
Ha, asante. Aha.
Majina yako kamili ya ukweli, si ya usanii.
Majina ile Uhuru anaweza nitafuta nao nikikosea.
Hiyo
Nesolega Akinyi Otieno. Ha, yes.
Wewe ni mix ya Msomali.
Yes, mimi ni mix ya Masomali na watu ya Ugo Nyanza bwana.
Naam.
Tunarusa mwawe bwana. Ha.
Unajua unashangaza, unaweza kubadilisha kidogo, unaongea kwa accent kidogo ya lafudhi ya Kisomali, alafu mara umegeuza ya kutoka Nyanza.
Ha. Yes.
Inaonyesha kwamba una talanta hali ya juu sana.
Niko na talanta inaitwa Talanta Reloaded.
Aha. Wewe ulikuwa miongoni mwa wasichana ama wanawake wa kwanza humu nchini kuingia katika safu ya ucheshi, sanaa ya ucheshi.
Ha. Ha. Of course.
Ilikuwaje?
Ha, hii hadithi.
Uliamka tu asubuhi ukasema mimi nitakuwa mcheshi?
Niliamuka asubuhi moja, sitadanganya.
Naam.
Nikakuta kumbe shida si ya umbwa, ni ya binadamu.
Aha. Aha.
Mimi alasa mtoto moja.
Aha.
Hao gusungu mugoti na kutanga moto. Ila moto alibatia mtoto akakuwa mimi na yeye iko gusungu mugo.
Naam.
Gusungu mugoti wana msura unachoka kumalesa.
Kizungumkuti.
Akaenda njia yake, mimi akabaka njia yangu.
Aha.
Mimi ametafuta pesa kwa salon.
Aha.
Hakuna.
Hakuna pesa.
Mimi ameuza mpaka mtumba. Hakuna. Mimi amebika mpaka bachia. Unajua umewahi kula haya bachia? Na jibis na balao yote mimi sasa ile kitu alifanya mimi akaingia hii mchezo nilibika bachia siku moja.
Najua kupika bajia. Aha. Aha.
Watu ya health, hakuna kitu mbaya kama kukutwa na watu ya health.
Wakaja kuvamia.
Hao na aliniguta wakati mimi na saf na mimi iko homa wakati ya baridi kama hii. Mimi anausia moto bajia nafanya na mega
Wapi huko? Wapi Isli ama wapi?
Ninaishi Esle. Hapo Kiangishire. Hapo ndo mimi naishi. Ha, kakuta mimi nikifanya
Wakakupakia moja kwa moja.
Unasemanga kustajabu ya Musa. Hii ni ya Musa. Hii sasa ni ya Musa times 2. Alibaki mimi akatupa mimi kwa gari. Nikajiuliza, hii mtoto tafaa chuma.
Naam. Wapi?
Atagula nyasi yeye na gombe.
Ikabidi ubadili.
Me akaingia mimi sasa fani ya usanii.
Safari yako ya kwanza katika stage na watu ilikuwaje?
Ha.
Ulikuwa na wasiwasi pengine watu watakukataa, watakuzoma, ama ushawahi kuzomwa Zuleha? Katika upo toka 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 urushiwe chupa za maji, makaratasi?
Nimewahi. Igo sugu tulienda Thika, haba Thika Galabsing.
Ama umetoka huko leo?
Hapo nimetoka leo ndo nukucha hapa.
Naam.
Mimi amesimama stage. Hiyo wakati mimi nafanya stand up comedy. Amesimama stage nikaanza kuambia watu, buda nimekam kurealize, nikaambiwa na mlevi moja kwenda huko wesako tu ni kurealize tupichekese bwana.
Bas, ideas kaisha.
Idea inapotea mpaka unaingia chini ya meza.
Aha. Naam.
Unatamani kugeuka chupa ya bombe na hawezekani. Unatamani kugeuka waiter, hawezekani.
Naam. Aha.
Unatamani dunia iishe kwa sekunde 30, hawezekani.
Haiwezekani. Bila shaka kwa mcheshi ama msanii wa kike katika safu ya ucheshi, unajua ni hapa nchini wanaume wengi ndio wameingia katika safu hiyo.
Ha, ha, yes.
Wengi wamekuja wakaikwa changamoto, vizingiti.
Ha.
Aitwaje yule mmoja, Ticha Wanjiku, tulimwona siku moja akaamua asimame kivyake, hatukumsikia tena.
Teacher Wanjiku. Ha. Ndio.
Zuleha, wewe mbona kila siku upo wafanya mambo yako kivyako na watu wengine, nao hakuna mtu anajaribu kukukinga ama kuweka kigezo usifikie ndoto zako?
Ha. Ha. Wacha hiyo ni swali nyeti. Naitwa swali.
Ngoja ukae vizuri ndio litoe jibu.
Ha. Ile kitu watu habana elewa maanaisha ni ya kwamba talanta natoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Kwanza lazima uombe Mungu kila siku ugamuka.
Naam.
Mwenyezi Mungu, kazi yangu ni kuchekesha maisha, kazi yangu ni kuchekesha tena goroso, kazi yangu ni kuchekesha Wakenya yote. Batia mimi ile ujinga inafaa. Iko rafiki yangu amemwambia mimi leo kitu na ninakumbuka sana.
Naam.
Kama Mungu alikupea ujinga, fanya ujinga to your fullest.
Give it your best.
Give it your best. Kama ni ujinga, kuwa mjinga kabisa.
Naam.
Omba Mungu.
Naam.
Bili, kuwa mobole.
Naam.
Uone Obama akikuja na bot.
Aha.
Kuwa habana harakisha, habana mea kifua, una mea kifua, breast wachia chicken.
Mpole. Pupa.
Wale. Ha? Yes, kitu ya tatu.
Naam.
Make sure unasoma.
Naam.
Chua hele kitu unafanyika, sio nchi yako peke yake, hata nchi ya wageni, hata nchi ya wapi. Unaona kama Gurwansinsa.
Naam.
Ukianza kufanya kitu kuhusu Gurwansinsa, wewe uko mbele.
Kuruanziza, Nkurunziza ama Nkurunziza?
Oh, si Gurwansinsa.
Ah, jamani.
Unajua ni mbona nimesema Kurwansinsa? Nimekumbuka wimbo Kurwansinsa, Kuruwayaya, kali kali kombe, Kurwansinsa.
Hiyo ni yako.
Ni yangu.
Hiyo ni yako. Hakuna nyimbo kama hiyo, ni yako ya kwa mfuko, na usiwahi kuimba tena.
Niweke kwa mfuko.
Aliimba nyimbo za kushtaki, umharibia nyimbo yake.
Wachana, wachana na.
Naam. Sasa Zuleha, kuna wasichana pale nje ambao pengine hata katika safu ya ucheshi.
Yes. Ha. Ha.
Mawaidha yako kwao ili na wao wasiogope na wasipotee. Maana umeketi miaka mingi Zuleha, kwenye redio tumekusikia, kwenye runinga tunakuona, watu wamekuzoea, watu wanakupenda.
No, of course. Ha.
Je, kuna shortcut ya kuweza kufika pale ulipofika ama wafanye nini?
Hakuna. Kwanza sababu tunaongelea wasichana. Maana isha ile kitu mtoto msichana habana elewa ni ya kwamba mwili yake ni haki yake.
Naam.
Iko wasichana mingi nataga, I'm sorry to say this on national radio, mahali mutapeleka mimi ninangoja mnapeleka huko.
Naam.
Maana isha ile shida iko wasichana, wasichana nataka kulala watu.
Aha.
Anamwambiwa mtu kucha lala mimi siku moja, mimi atafanya wewe nasoma habari kama Mwanaisha.
Habari.
Lala mimi siku moja, hata sauti ya Tina Goroso akona kwele.
Ndio. Ambao si kweli.
Wewe ulienda darasa, si ndio?
Kuna kweli watakutumia. Nenda darasa.
Ulianguka mtihani na ukarudia.
Nikaanguka, nikapita, nikaanguka, nikaanguka, nikarejea mpaka mwisho nikafika kile kiwango ambacho nimefika hivi sasa, kujiwekea heshima, taadhima bila kukubali kufuata hizo njia za chini chini.
Asante. Yeah. Shortcut inaitwa panya route.
Naam.
Hakuna mtu anataka panya route. Ile kitu ya kwanza tasema, hakuna shortcut kwa hii gasi.
Naam.
Ukifanya shortcut na wewe ujue takaa maka mbili aende. Kama takaa sana maka 5 wewe atoke aende.
Lakini utakwenda na ushakwisha.
Ushakuisha.
Heshima, hadhi, kila kitu hakuna.
Hata na hii watu mbaya, hii watu ya inaitwa entertainment na chuananga.
Naam. Oh, kwa hivyo wanaambiana.
Unakuta mwanaisha chutuka na chua mtu mwingine hapa anajua.
Naam.
Wanaambiana ile msijana bora tu ukutumia ya dakika 2
Naam. Alafu anakuachia.
Anakuachia.
Naam.
Hii ya kwanza.
Zuleha, basi muda unakimbia kweli kweli.
Ninafaa kurab. Ya pili.
Naam.
Ya pili, weka bidii.
Naam.
Amuka kila siku.
Naam.
Weka bidii kuliko ile ya jana. Ambia Mwenyezi Mungu ile mahali ingine mimi natembea, peleka mimi mbele.
Naam.
Yes.
Naam. Mtazamaji, Zuleha Akinyi Otieno, umemsikia, hakuna shortcut, fanyeni bidii na siri, muombe Mungu, jiheshimu na usife moyo. Una mpenzi Zuleha?
Mimi niko na mpenzi.
Harusi lini?
Ni mapenzi ya pesa.
Narudi mtazamaji, asante sana Zuleha kutupambia makala yetu ya Kenya Halisi. Mtazamaji, narudi na taarifa za spoti kwa muda usio mrefu. Endelea kuwa nasi. Naam, mtazamaji, basi la ziada sina kutoka meza ya KTN leo weekend. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.
This is KTN. Welcome home.